Kwa nini asibeti?
Okay.
Mkude anabeti na ndio maana leo hii yeye amekuwa ambassador. Na ni kampuni hii ni kubwa na mimi ndo ambassador wa kwanza kuwepo ndani ya kampuni.
Okay.
Na bado wanahitaji wasanii na mimi ndo nitakuwa mtu sasa wa kuchagua yule aje yule asije.
Okay.
Sasa
Okay. Okay, kuna ile kubeti mke, mtu anaweka let's say Simba na Yanga zinacheza, mtu anamweka mke wake kama bondi na nini, kwamba Simba ikishinda basi mke wake atachukuliwa na vitu kama hivyo. Ishautokea hivyo kwako
Yani kwa sasa hivi au kipindi cha nyuma?
Kipindi cha nyuma la.
Mimi sijawahi kubeti hizo habari hata siku moja, ila kubashiri masuala ya mpira nilishawahi kufanya. Na ndio maana pale nilizungumza katika vitu vya kubashiri, hasa hizi betting ambazo zipo, kuna makampuni mengi hayako yani hayajanyoka hivi, si unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba kampuni ambayo mimi ndo ambassador sasa hivi Gari Sports Betting wako sawa, si unanielewa? Wako sawa.
Kitale, kuna issue moja, wewe watu wanafahamu wewe ni shabiki wa Simba.
Unaficha?
Alafu hii betting haichagui shabiki. Tuambie wewe unawezaje kuhandle hiki kwamba watu wasiamini kwamba haya mambo yanaingiliana mambo ya ushabiki Simba na nini, si unajua zile. Na Yesu umenielewa.
Mimi ni ambassador.
Yaani ikitokea siku unataka kuweka mzigo na wewe shabiki wa Simba, afu Yanga ipo kwenye ubora na Simba ndo timu yako, wewe unaangalia kwanza mapenzi au unaangalia kwanza pesa?
Kubashiri kuna baki pale pale. Kubashiri kuna baki pale pale, na watu wengi ambao wanabashiri huwa wanaangalia kwamba kwa sasa timu gani inafanya vizuri. Kwa hiyo mapenzi yatabaki pembeni na kubashiri nako kutakava nafasi yake. Umenielewa? Kwa hiyo sitoangalia kama mimi niko Simba au mimi niko timu nyingine, timu gani? Yanga. Mimi sitoangalia hicho.
Kwa hiyo maana yake unaweza ukahama Simba kwa sababu ya pesa. Yani kwa mfano mtu anakuwekea donge nono.
Hatumaanishi kuama, tunazungumzia kubashiri.
Ndio.
Sawa sawa na mwanamke unampenda lakini yeye Mkristo wewe Muislamu.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend mara ya kwanza kabisa ulikuwa unatumia jina la Rufufu. Nadhani familia ya Rufufu yenyewe ikakufuata ikakwambia au ikakuomba uachane na ile issue. Na kwa tetesi ambazo nilizisikia kuwa issue zilifika hadi mahakamani na vitu kama hivyo. Leo tupo na wewe na nataka utokee clear ilifikia wapi?
Kwanza swala la mahakamani sio kweli. Ili swala alikufika mahakamani, isipokuwa kwa mara ya kwanza nimepokea message kutoka kwa mtoto wake na marehemu Rufufu. Mtoto wa kike alinitumia message ya kuniambia kwamba niachane na kile ambacho nakifanya. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akanambia wao familia wamekaa hawajaona umuhimu wa kunistopisha mimi kufanya kile kitu. Lakini pointi kubwa ambayo wao hawaitaki ambayo nimegundua mpaka sasa hivi, kutumia jina la mzee. Lakini kama ukizungumzia radha za Rufufu, kama utakuwa unafuatilia utagundua kuna utofauti. Tafuta DVD aliyotafasiri Rufufu na vitu ninavyovifanya. Alafu mimi sifanyi kwa ajili ya maslahi. Rufufu mimi niko naye kama burudani tu. Clip ya dakika moja ndo naingizia maneno, ndo hiyo hiyo. Haijai kutokea Rufufu ikanipa chochote. Na ndio maana walivyosema bwana acha, kwangu mimi haikunipa shida.
Okay, kuna comment moja niliiona kwa sababu nimeona ushindani ambao upo, maneno ambayo yanazuka upande huu na upande huu baina ya Baba Levo na H Baba, Baba Levo aking'ang'ania kuwa Diamond ana nyumba 129 na kitu kama hicho. Na wewe ukaenda uka comment nadhani na kusema kuwa nyumba ambazo unazifahamu za Diamond zinafika 14. Tell me kuhusiana na hili na kile ambacho kinaongelewa na Baba Levo na H Baba pia.
Unajua sasa hivi ukiangalia kama game ya mziki kama kuna watu wanataka waiharibu hivi, inawezekana likawa mzaa au tukalichukulia kama ushindani au tukachukulia kama burudani kati ya Baba Levo na mwenzie H Baba kwa sasa, lakini baadaye yanaweza yakaja yakatokea mambo mabaya kuliko burudani tunayoipata sasa hivi. Diamond anachukiwa na watu wengi sana, lakini sio mashabiki wengi. Wanayemchukia Diamond ni sisi wenyewe wasanii, lakini yote ni kutokana na hatua ambayo yeye amefika. Hata mimi pia nina maadui, lakini ni wasanii wenzangu, umenielewa? Lakini wananichukia kwa sababu mimi nishawaacha mbali sana. Mimi ndio maana mwenzio mchekeshaji akiongea ongea huwa namwangalia afu naona Anajisumbua huyu. Mimi level nilokuwepo na wao tofauti. Kwa hiyo Diamond kuhusu nyumba, ukweli kabisa, hata kama kuna madalali, hata unaweza ukaenda Sinza pale ukauliza, watakwambia ukweli. Kwenye ukweli tuseme, tubakie tu kwenye ushindani wa mziki, ila katika kushindishana mali au vitu gani anamiliki yeye Diamond katika wasanii wa hapa Bongo, Alikiba na Diamond wamejipanga, wako vizuri. Yes.
Okay, kwa kile ambacho hawa wawili wanakiongelea, kwa sababu muziki sasa umekuwa na utimu, unaona timu hii na timu hii, kama ambavyo Baba Levo amekuwa akiongea, yeye yuko timu WCB na vitu kama hivyo, na tunamwona H Baba ambaye anaongea yuko Konde Music Worldwide kule kwa Harmonize. Yale maneno ambayo wanarushiana baina ya hizi timu mbili, unadhani inajenga?
Nimesema mwanzoni inawezekana kujenga kwake ikapitia kwa njia ya burudani, kwa sababu muda mwingine wanatufurahisha. Unamwona H Baba kaomba 10,000 kaambiwa ana karuka huko. Muda mwingine unamwona Baba Levo naye amefanya kitu hichi. Kwangu mimi naona kama burudani. Mpaka kuna wakati mwingine natamani hata niwaalike nyumbani kwangu niwalipe tu waje kunichekesha. Nijaribu kuongea na Baba Levo, ametaja kiwango, lakini nimeona si vizuri kumwalika kuja kwangu kwa pesa aliyoitaja ndogo. Nimemwambia akajifikirie, acha uchizi. H Baba nimezungumza naye, bwana, nahitaji burudani, wachekeshe tu watoto wangu. Hela aliyoitaja ndogo, nikamwambia kajifikiria. Kwa hiyo kila mtu nimempa nafasi. Baba Levo kajifikiria, H Baba kajifikiria. Kwangu mimi nawachukulia kama wachekeshaji.
Musa, ukiachana na leo press conference, baada ya kuposti katika akaunti yake ya Instagram, baadhi ya mashabiki wengi wa kwako wewe walikuwa wanajua leo wanaenda kupokea labda ile filamu ambayo walikuwa wanaitambulisha sana ya binadamu. Na yes, unawaambia nini mashabiki zako?
Aha. Tamthilia ya binadamu iko tayari kila kitu, na karibuni hapa tunaanza na itarushwa TVE pale pale. Kwa hiyo nafikiri kuna kikao chetu cha mwisho leo juma ngapi leo? Jumanne leo tarehe 1 Kesho Jumatano nafikiri tunakaa kikao chetu cha mwisho, tutalizungumzia hili.
Mi bwana niende direct, kuna issue ambayo inaendelea Baraka na Stan Bakora, na wewe umehusishwa ya kurushiana maneno makali kwenye Instagram na Baraka akakulenga kabisa. Kama unamtuma Stan Bakora mwambie hivyo, na wewe umeiona hiyo na hisi alipost na wewe ulicomment, na Stan Bakora pia ametia neno hapo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na Stan Bakora?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fera alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi, fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania, kipo ambacho wanagombania, na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana, sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio tatizo. Wewe umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu. Kati ya Stani na Baraka kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana. Kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi, kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Okay, upo karibu sana na
Kwa nini uhusishwe? Kwa nini uhusishwe?
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio, twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani?
yule Naji.
Naji hajui kuhusu hii story.
Au ndo Stan kachukua nani?
No, we. Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah?
Yaani Naji Mbovu.
Kumshinda yule.
Sasa hapo wewe unataka kugombanisha.
Wewe ila yule ni mzuri.
Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji. Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu chai wa Mwanza sio rahisi.
Kwa nini? Kwa nini unauliza Baraka?
Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na stani sasa hivi.
Okay.
Yuko na stani. Nafikiri jana alitaka mposti. Jana alitaka mposti, nikamwambia utaharibu kila kitu.
Okay. Okay, inaonyesha Stani ndo kaiba sasa.
Acha. No. Hujaelewa.
Nimeelewa.
Baraka kipindi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha mwisho wa siku.
Kwa kakaribishwa nyumba kaondoka na chuma.
Mimi bwana sitaki kuongea hivi.
Basi sawa ndugu yangu.
Mimi nashukuru.